Bila shaka msikilizaji, this is the Beatline Radio, the heartbeat of the street, the sounds of the night, the rhythm that keeps you moving. This is the Beatline Radio, giving the feel of energy and the vibe, the rhythm that keeps you moving. Msikilizaji wa kwangu, another day there is that God give us power, msikilizaji wa kwangu, to see the end of the year 2026, new week, new energy, msikilizaji wa kwangu. Now deep dives leo tukawa tunaingia into details, msikilizaji wa kwangu. But in the meantime, hebu niambie uko vipi msikilizaji wa kwangu? Ni wiki ambayo imekuwa na vitu mingi ambazo zilikuwa zina happen pale hivyo. Talk about pale hivyo weekend, msikilizaji, ulikuwa unaona pale hivyo ile jamaa kutoka pale hivyo Russia, of course kulikuwa na Valentine, eh? Otherwise I believe your week is amazing, msikilizaji wa kwangu. Asubuhi yako ya leo mambo iko fiti, mambo iko shega. Na bila shaka vile tunasemanga tu, Mungu Baba aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako huje, msikilizaji wa kwangu. God give us power to see the end of the year 2026. Good morning msikilizaji. Na ngoma ni kali kabisa, anaitwa Mighty King Kong, Ladies Choice, msikilizaji wa kwangu. It is a Tuesday edition, msikilizaji wa kwangu. A good morning wherever you are watching this, good morning wherever you are listening from mazi. Hapa ni Beatline Radio, giving the feel of energy. Select from Badman is my name. Otherwise good morning mazi. Make sure you confirm your register. Leo ndani ya studio siko peke yangu, niko na jamaa mwingine wetu amazing kabisa. Tulikuwa tunapiga story na yeye. But let me acha kwanza tumkaribishe tujue mambo iko vipi. Hashtag.
Yes.
Mambo iko vipi man?
Mambo iko live bila chenga.
Mhm.
Yes, tuko locked, tuko down.
Mhm.
Yes, mambo ni mzuri sana siku ya leo.
Habari ya asubuhi man.
Ah, asubuhi haina maneno mingi.
Mhm. Mm.
Isipokuwa kumekuwa na kajeve fulani.
Eh.
Unajua jana mvua ilitandika kidogo.
Eh, mvua ilitandika huku, it was raining cats and dogs.
Mm. At least kavumbi kakatifuka.
Eh, vumbi ikaishaisha kidogo.
Kaishaisha.
Mm.
Eh.
Unajua wanasemanga asubuhi njema huonekana siku pesa ikiingia. Sijui wewe usha confirm pesa ama mambo iko vipi?
Bado nasikia messages.
Mm.
Lakini ndo nataka kuikudunda hapo kwa nini niangalie kama kuna kitu ambayo imeingia.
Eh.
Kama nimefanikiwa asubuhi ya leo.
Unajua nilikuwa napiga story ya jamaa fulani, alikuwa ananiambia, Vinny, watu wenye wanapendwa na wazazi wanalipiangwa rent mapema, lakini sisi wenye tuko tu siku hizi ndo tuna sort caretaker sasa.
Mm. Mm.
Sijui how true is that statement.
Lazima tupige mchezo wa kando na caretaker.
Eh, lazima tutoke 6 na turudi masaa ingine ya jioni jioni.
Mm.
Maybe tu in part of your life, acha tu nikuulize tu anzie hapa hivi.
Mm. Yes.
Maybe in part of your life ushaiona shushu mzee, shushu mrefu?
Shosho mrefu atoke wapi?
Ehe. Nilikuwa nategea hiyo jibu. Unajua nilikuwa nafanya research yangu hapa kule, ilikuwa inasemekana pale tall ama tall girlfriends do not live for long.
Mm. Mm. Mm.
That's why you will never see a tall grandmother.
Mm. Mm. Mm.
Na ni kama ni ukweli.
Lakini unajua si hivyo, unajua ni kwamba wanakuwa ameinama juu ya umri na miaka.
Ehe.
Unapata kwamba amepinda mgongo unapinda kidogo.
Ehe.
Sasa hawezi kuwa mrefu venye unatarajia wako, lakini sasa ni venye tu ameinama, amepinduka hivi, mgongo imeinama kidogo.
Ehe. Ehe.
Hawezi simama akiwa straight ni kama
By the way, I don't understand kwa nini ukifikisha ule umri wangu una bend kidogo kidogo, ama ni juu ya miaka ama ni vitu ambazo mtu zinafanyika pale hivyo, unapata tu hata kama ulikuwa mrefu unakuwa tu mdogo kiplani.
eh. Mm. Unajua kwamba ukizeeka bado hadi the consumption, hata venye unakula chakula unajua kwamba huwa inaenda chini.
Mm. Mhm. Mm.
Alafu unajua vitu zingine huwa unaenda tu ukiachaacha.
Yeah.
Kama ulikuwa unakimbia unaona sasa ukimbii sasa.
Eh,
Alafu sasa unajua kwamba mtu akiwa mzee bado anafaa kuwa, unajua mwili hainanga nguvu vile sana.
eh.
So hata unapatanga kwamba wengine watu wengi wanakuwa watu wenye umri wanakuanga wako na magonjwa fulani fulani.
Mm. Ehe.
Sasa hiyo exercise mingi sana hawawezi wakafanya.
Eh, hakuna. Mm.
Yeah. Sasa ndio maana unapatanga nguvu inawaishia.
No, mm. Mm.
Unapata kwamba kuna shosho fulani anasema mgongo inauma. Sasa lazima akisimama hivyo mgongo inauma.
La, lazima
Sasa inafanya kwamba ainame kidogo ili iache kuuma sana.
Eh, bwana nakwambia hii wiki iliyopita pale hivyo tulisherehekea Valentine.
Mm. Eh, vibaya sana.
Sisi simu sasa ndio tunaanza kutuma hey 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 hey.
Eh.
Sijui kama unajua watu wengine wanakuwa kwa mahusiano, maybe pale hivyo, sijui upande wa kwako wewe ulipea mtu maua ama ulikuwa tu kazi ni kushangaa tukiwapisha wawili wawili pale kwa barabara kama mimi.
Mm.
Unajua nilikuwa nikitembea pale, nimetembea pale hivyo sokoni kidogo naona tu wale wanauzanga maua pale wananiambia bai ya msupa. Mimi nashangaa bwana. Eh, mambo gani haya?
Mm. Deep down unajua kiliumana.
Yeah. Vibaya sana. Unajua ni venye tu vitu zingine hatuwezi zisema hapa hewani.
Mm.
Otherwise, manze, lakini I believe mimi ni siku tu kama siku zingine.
Mm.
Sasa Valentine ilikuwa hivi, ilikuwa moto kabisa.
Ehe.
Unajua kwamba CBK ambao
Walitutendea haki bwana.
walituokoa vibaya sana.
Walituokoa sana.
Wakasema kwamba hakuna,
Hakuna mambo ya kuharibu do.
wacha pesa ikae kwa mfuko.
Acha pesa ikae kwa mfuko na kwa M-Pesa.
Sasa kuna mwenye aliniambia hataki maua, maua ni ya nyuki, anataka maua, anataka pesa.
Ai, maokoto anataka pesa.
Anataka maokoto.
Ai.
Mimi na mimi nikasema mimi ni nani? Who am I? Pesa ikikuja nitakupea, isipokuwa
Ah, kiazara kiumane kiumane.
kiazara kiazara.
Na ukiangalia over the weekend there is a huyu certain guy from Russia.
Mrasia.
Mrussia akafanya mambo yake.
Alifanya mambo yake.
Ai bwana, mambo.
Na hajafanya hii mwaka, alifanya last year.
Saini eti inatufikia vile uwazi venye ilikuwa ina happen eh. Kila mtu akipatana na mtu pale Russian man. Ah, Russia guy.
Russia guy.
Russia guy.
Unajua kitambo nilikuwa tu nasikia Afro, nasikia najiuliza kwani Afro kwani ilikuwa ukweli? Nasikia Russian Spetsnaz. Kumbe ashaduda.
Kumbe jamaa atakuja kuingia.
Kumbe jamaa atakuja kufanya maneno.
Ai bwana. Asubuhi ya leo msikilizaji wa kwangu nilikuwa nataka tuingie into deals anaitwa #Wawesha. Tulikuwa tunaisukuma, tulikuwa tunaipiga, tunasukuma gurudumu la maisha to make sure kila kitu iko fit, kila kitu iko amazing eh. Now kuna story over the weekend there is story Wawesha nilikuwa naangalia from somewhere, nilikuwa nasikiza. Alikuwa ananiambia Vinny, you don't need a degree to succeed. Ama ukiangalia maisha leo si lazima ukuwe umesoma sana. Sijui wewe unaweza chukulia vipi hiyo point eh. Maanake huyo jamaa alikuwa ananiambia Vinny, sasa you don't need a degree to succeed. Maanake utapata pale hivyo ni mingi kama ni majamaa pale hivyo wanafanya shughuli zao, talk about content creation pale hivyo TikTok, wanaingia pale TikTok live, wana tap tap the screen, wanapewa mambo yao ya maua. Sijui wewe unaweza zungumziaje ama what can you add on that eh?
Kulingana na mimi, unajua kwamba kama mtu anasema si lazima asome ili succeed.
Ehe.
Unajua kila mtu ako na mipango yake.
Kila mtu anakuwa na mipango yake ya maisha.
Na Mungu ambaye ametupea kila mtu na kila mtu ataomoka kivyake na time yake.
Kila mtu
Mwenye anasema hivyo, unajua kuna watu ambao wako na inheritance.
Na sisi hatuna, sisi tunategemea tu Mungu.
Kama either asome ama asiposoma, inheritance iko kibao.
Kona iko kibao.
Babake ako na shamba pale Kamulu, ako na estate huku Joska.
Akona TX pale hivyo amesema hii ni ya last born wangu.
Kuna estate iko huko Rongai.
Hiyo ni yake.
Who am I? Mimi nitabishana na wewe kiaje bana?
Na unajua kuna research nilikuwa nafanya ilikuwa inasema the age of 20 is for learning, 30 is for earning, 40 is for investing, 50 na enjoying life.
60 is for eating, enjoying life.
Unaona huyo hawa majamaa wenye wanasemanga wako ni investment eh? Wani wale ambao wazazi wao wako pale hivyo 40 50s pale hivyo. Talk about watu wenye wako campus. You know, ukiangalia hii story ni kama to some extent ina make sense, manake you don't need a degree in order to succeed eh. Manake utaona tu from a distance eh. Huyu jamaa ameingia forex, anafanya mambo yake, content yake inamlipa. Lakini
Lakini sasa unajua kwamba hizi vitu za online zimekuja juzi juzi, hazijakaa sana.
zimekuja juzi juzi eh.
Lakini kitambo unajua kwamba ukiwa na degree yako we uko kazi vibaya vinoma sana.
Vibaya sana eh.
Lakini siku hizi nime kwamba makazi imekuwa chache na watu ambao wanasoma ni wengi sana na makazi zenye ziko kuna competition. Makazi hakuna mingi, lakini wenye wanasoma, wenye wana qualify ni wengi sana. Juu nitakwambia aje? Nani ataamka asubuhi moja aseme, ah, leo naacha kazi ili mtu mwenye anamaliza apate kazi?
Wapi? Akitoka wapi?
Utakufa vibaya sana. Na unajua the age of retiring ni kutoka hapo 70.
Utakufa vibaya sana eh. Ni kutoka hapo 70. Na ukiona ukiang'ania pale hivyo ukiangalia vizuri from a distance eh, hii kitu ni balaa. Lakini mi I believe ina depend na bahati ya mtu venye inampeleka na venye Mungu alikuwa amekupangia destiny yako iingiane pale hivyo maybe.
Yeah.
Now, ukiangalia story fulani hapa over the weekend kuna jamaa hapa ameniambia Vinny, nataka mzungumzie hii between men and women. But they ananiuliza Vinny, do you believe that the fact that men and men, any man ama a women can just be friends?
Two.
Yani unapata tu mimi kama mimi mwanaume mimi Vinny niko na rafiki yangu msichana na we are just friends. Do you believe in happen? Maana huyu ni jamaa ameniuliza hivyo, ameniambia Vinny, tebu tuzungumzie hili. But men can and women can they just be friends? Yani unapata pale hivyo manzi, we are just friends.
Nothing will happen.
Nothing will happen.
Kiazara. Uongo mbaya.
Ah. Kwa nini?
Uongo mbaya.
Kwa nini manake unapata pale hivyo?
Uongo mbaya. Hiyo ni uongo mbaya.
Ah.
Kwa wewe unasema haiwezi, haitoboi yani.
Haiwezi, haiwezi.
Lakini by the way inaweza juu.
Najua kwamba ukifika hapo ni either umekataliwa unaamua kuwa best friend.
By the way, juu wanga inasababishwa na vitu mingi. Juu maybe ilikuwa rejection pale hivyo ukaanza kuchange your mind. Acha niingie hapa kama rafiki rafiki, asinishukishe mahali nilikuwa nimemweka.
Kiazara. Siwezi.
Hebu msikilizaji utuambie, by the way, do you believe the fact that men and women can just be friends and nothing is happening between them, eh? They are just doing their things pale hivyo. Manake ukiangalia the space of content creation waweshe, utapata pale hivyo kuna kila mtu pale hivyo maybe wanakuja kama bestie bestie, wanafanya content yao pale hivyo tunaipenda. Wanafanya mambo yao, wanafanya kazi yetu ikuwe fiti, wanafanya content yao. Hebu msikilizaji utuambie, can a man and a girl just be friends? Nothing is happening between them, they are just doing their things. Eh? Inaitwa Magics Entertainment, Beatline Radio, The Morning Drive Show. Anaitwa Select Mana Badman alongside hashtag Wawesh Masani ya Beatline Radio, Magics Entertainment iko wani msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia Wawesh venye tulikuwa tunaizungumzia hii point ya content creation, eh. Utapata pale hivyo there are a lot of things happening in the society. A lot of people, especially youth man, eh, wanataka maisha ile soft life.
Yeah. Yeah.
Hawataki kuchoka sana.
Maisha ambayo iko na mkuchu.
Maisha ambayo iko na pesa.
Mi naamka naingia online, nakaakaa nafika mtaa, nakaakaa narudi kwa nyumba.
Unakaa kaa unatoka unakula mutura, unafika Quiver.
Nafika Quiver, Nafika Kuvu. Watu wengi wanapenda hiyo maisha.
Unafika pale hivyo Joanna Mtembezi, yani John Walker.
John Walker pale hivyo. Unajipata uko pale Roysambu.
Hauna mambo mingi huko Mirema ndani ndani. Soft life is making youth and other people to be lazy.
Utakufa vibaya sana.
Maanake unajua ni ukweli juu ukiangalia mayouthman wengi sasa hii, hata ukiangalia hasa wenye wako campus, unasema kila mtu utasikia akisema mimi nataka mtu ako na pesa. Mimi nataka soft life.
Utamtoa wapi?
Nataka kukaa bed sitter. Nataka kukaa one bedroom. Soft life ndo watu wengi wanataka.
Utakaa one bedroom nani alipe?
Yaani manake bedhi unajua pale hivyo soft life inafanya mtu tu ukae tu, yani hauna mambo mingi. Kazi ni kuamka, maybe kama content yako ni online, unaamka tu una connect wifi, unaingia pale hivyo YouTube ama TikTok, una tap tap, unatengeneza content yako, unatoka nje kidogo, unarudi, unalala. Yaani
Wenye wanafanya hivyo ni wenye wako na followers. Kama una followers, what are you doing there?
Autoboy, autoboy, kama hauna followers autoboy.
Hautoboi. Utafanya nini?
Na, do you believe that mwanaume anafaa kukaa hiyo maisha soft, hiyo design?
Mwanaume.
Mwanaume
Na it depend with strategy.
strategy kama gani hivyo za maisha?
Soft life. Soft life ni ya watu wenye wamezeeka kidogo. From 50s and above. Wewe mtu ako na amefanya ameachieve goals zake, achievement, sasa ametulia tu. Ukiwa youth, unafaa kutafuta pesa bwana. Watoto wako watakula nini?
Aha. So wewe sasa are you living soft life ama unakaa hard life kama sisi?
Mimi ni hard life kama kawaida.
Juu unaona soft life inamaanisha pale hivyo unafanya tule tu vitu twa usichana usichana pale hivyo, unakula tule tu chakula tunaitwaje? Spaghetti, Indomie. Ai bwana.
Soft life ni ya watu wamezeeka kidogo na ya watoto.
Na watu wazee.
Yeah, watu wazee, unajua watu wazee ni wenye hawana mahitaji mingi.
Survival.
Washasomesha, washafanya kitu, ashanunua shamba yenye alikuwa anataka kununua. Sasa kazi yake ni kutulia tu, kuchunga tu vitu twake, kufika hapa na pale. Yeah, hiyo ndio soft life ya mtu unafaa. Lakini ukiwa young, unakuwa soft life aje? Eh?
Na but do you think it gives them peace of mind ama ni show off ya social media?
Hawa watu young,
Wenye wanapenda soft life.
sometimes they are bragging.
Ni kubrag tu, manake utapata pale hivyo yule mtu ana maokoto vile.
Ni kubrag tu. Ana maokoto. Lakini sasa shida anataka kutuonyesha yeye ame make it.
Deep down they are Kwanza hakuna kitu inakuanga mbaya kama hiyo pressure ya watu pale hivyo.
Sasa anatuonyesha sisi ni kama hatuna akili, mbona sisi hatuko hapo?
Bwana anatufanya katukane kama tulikuja duniani kuota jua, maanake unapata pale hivyo hii kitu inawapea tu wako na followers ndio, lakini deep down they are suffering.
Yeah. They are suffering.
Unapata yule mtu pale hivyo akiingia tu ndani ya nyumba anasema tu niko patient mazee, sina hii, unaambiwa paste hiyo namba nikuwekee. Hebu msikilizaji atuambie, are you living soft life ama you are living the hard life, survival for the fittest, only the strongest to survive, eh?
Sijui kama Vinny ushaiona hii kitu. Ukiingia huko pande pande ambazo zinakuwa ni pande za kufichuana siri. Lakini sana sana ni upande wa TikTok.
Na Telegram kidogo, unapatanga hao watu ambao wana clout chase. Unapatanga wameanikwa huko, mtu anaomba sijui what, mwingine anaomba dhao, mwingine anaomba nini.
Kwanza sijui kwenye wanatoanga hizo messages zenye ni za unapata tu mtu ameattach screenshot
Sijuanga wanatoanga wapi? Screenshot kikali bwana.
Kikali, unashinda hii time tulikuwa wapi bwana, watudanganya.
Na anaweka caption kali kali.
Ai bwana, hadi iko na read more bwana. Ah. Lakini tunasema si ni life tu.
And life though, mtu anafanya venye anataka. Lakini sasa hiyo crowd chasing, mimi siwezi fanya. Wacha nikae tu venye nazoea.
Wacha tu tukae tu venye tumezoea, msikilizaji wa kwangu, inaitwa Beatline Radio, Magics Entertainment, the heartbeat of the streets, the sounds of the night, the rhythm that keeps you moving. Msikilizaji wa kwangu, Select Mana Badman, Presenter Vinny is my name. Make sure you follow us in all social media platform alongside #Wawesh, msikilizaji wa kwangu. Digging deeper into this, tuna make sure tu pale hivyo we feel your morning, msikilizaji wa kwangu, morning drive show, Magics Entertainment iko hewani, Beatline Radio, masani ya kunyonya burudani, masani ya kumedi. Tuna make sure tu kila kitu yako iko amazing, msikilizaji. But in the meantime, acha tuingie into our third topic, msikilizaji wa kwangu. Make sure you just keep in, msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia Waweshe, in our today's generation, is loyalty in this generation available?
Yeah. Loyalty.
Loyalty ile kukua tu loyal, maybe pale hivyo kuna mtu wako umeingia kwa mahusiano na yeye. Is it loyal in this generation?
Awapi?
Ai.
Kiazara kiazara.
Haitoboi kwani?
Haitoboi, haitoboi.
Kwani how bad is the situation?
Sasa acha nikuambie kitu.
Yeah.
Hata ukisema loyalty iko sasa, tuangazie na ile list ambayo ilikuwa inavuma sana wakati wa weekend ambayo ilikuwa ya Mrussian. Unaona hiyo Mrussian guy?
Hiyo story ya Mrussian.
Sasa ukisema kuna loyalty kwa mahusiano, sasa alafu uangalie hizo vinda. Unajua ni mingi, ni 420 something.
Hizo video.
Series mzima.
Ni mzima.
Utawatch siku kadhaa kabla umalize.
Utasukuma sukuma, utasukuma sukuma.
Sasa ukiangalia kwa hiyo loyalty, unapata hapo kuna wamama, kuna watu ambao wako middle age, kuna watu ambao ni young, kuna Gen Z, na unapata bado kuna wamama, na unapata hadi kuna mama ambaye alichukua gari ya bwanake akajipeleka. Sasa loyalty itakuwa wapi kama the scenario is that?
Yeah, kama that is oh, situation is very worse out there. Maanake ukiangalia loyalty
Kama hadi watu wamefaa kona hadi na watatu, mtu ako hadi na familia yake vizuri amejenga, na bado loyalty haiko. Kwani sisi wadogo tutatoa wapi loyalty? Itakuwa wapi?
Ai balaa.
Na unajua kwamba tunaambiwa kwamba mtu anaangalia mtu ambaye ako juu yake kidogo. Sasa sisi Gen Z tunaangalia millennial. Na sasa hao millennial ndio wako huko wanazama huko na Russia.
Na si unapata pale hivyo bado wa young people ambao they are expected to be loyal before wafike kwa marriage ndio wako kwa mahusiano na millennials.
Loyalty siku hizi naona ni kama haiko. Kitu ambayo iko siku hizi, kitu ambayo inavuma siku hizi sana sana ni contract.
Contract.
Yeah.
Una sign contract.
Una sign contract. Unasema hata tusaini ya miezi 3. Miezi 3 ikiisha, kama uko sawa tunaendelea. Kama uko sawa, wewe nenda kivyako.
Wewe unaona hii story ya hii Panda majuu.
Fika JKIA, panda majuu.
Hii story ya loyalty naona imechangiwa na vitu mingi pale hivyo.
Vibaya sana.
Because social media ni baadhi ya kitu ambayo inachangia sana. Because unapata pale hivyo a lot of people are connecting through the internet. A lot of people wako pale hivyo TikTok, Facebook, Instagram. So inakupa ile exposure ya nikiachilia kapicha kangu pale hivyo, a lot of people wana like, they comment, they share, wanaingia pale kwa DM.
Twitter. Yeah. They share.
Hello, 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 hello. So hiyo ni baadhi ya kitu ambayo inachangia sana loyalty ikuwe expensive in our country ama hapa 254 ama in general world. Ukiangalia kitu ingine ni ile peer pressure. Utapata pale hivyo kila mtu anataka expensive life.
Yeah.
Ile point tulikuwa tunasema tu ya soft life. Unapata pale hivyo mtu anataka kukaa maisha iko juu sana. Utapata pale hivyo youth man ako pale campus, anataka kuja anakuja shule na Mazda CS5.
Mimi ambaye nimebarikiwa nimepata ka note kangu pale kazuri sana, kandogo naingia chuo nako.
Yeah.
Wewe uko hapo unaona na pia mimi nafaa kuwa na hako ka note. Wewe hujui nimetoa wapi?
Wewe hujui nimetoa wapi?
Hujui kama nimezama huko Kitui.
Bwana, tukachukua vitu zetu tukajipanga.
Tukachukua vitu zetu tukajipanga hapo, lakini sasa wewe unataka kuja kukaanisha na sisi, unataka na wewe ufike hapo. Naona niko hapo, niko na mnyama, niko na Nikon D 54.
We bana, unatupea pressure.
Wewe na wewe unasema unataka kuwa nayo.
Wewe unasema unataka kuwa na unajua venye nimejipanga.
Hujajua kama ni mtu anaongeza maji pahali.
Ai bwana, maisha inakuwa na a lot of secret.
Bwana, mtu fika penye unafika.
Fika penye unafika, msikizaji.
Mtu mwingine nilisikia akisema juzi, anataka kuingia pale, hawezi kula waru za Kenya, hawezi kula chips za barabara, lazima afike KFC.
Kwa nini?
Nikamuuliza, kwani KFC unakula ati juu unataka kukula chakula imepikwa na mzungu?
Ai, sasa chakula imepikwa na hizo, by the way, hizo chakula hatusi tunaharibu biashara, lakini to some extent hizi chakula ndo zinaleta ile kansa.
Ah.
Unajua ukikula maharagwe unasikia pale hivyo cervical cancer, zile vitu zimewekwa pale hivyo, zile spices zenye zimetumika.
Ah? Mimi kwanza vitu za street sikulangi.
Yeah.
Ni kamutura peke yake.
Ni kamutura peke yake.
Eh, kamutura najua hiyo najua ni ngozi ya kichwa.
Na unajua Nayo unajua siri ya mutura ni mahali kuna giza na hakuna stima na kuna moshi.
Eh. Eh. Na kuna kamoshi. Eh.
By the way,
Hiyo tamu nayo inaingiaga vibaya sana.
Hiyo so hiyo utamu inaletangwa na giza na ukosefu wa stima kwa ile mtaa ama ile basement yenye unanunua mtura wako.
Ah, basement ya mtura vizuri inajulikananga na kuona kamoshi.
Ehe.
Ukiona tu kamoshi.
Kamoshi na hakuna stima.
Ah, hata kastima hata kawe kadimu. Eh, na kamoshi.
Ehe.
Unajua hata kuna kuwa na stima na moshi iko hapo.
Eh.
Hiyo mtura iko safi, iko chwari.
Hiyo mutura iko on. Na unapata pale hivyo.
Lakini ukiona place kunapikwa mtura lakini hakuna moshi, ai ai utaenda aje wewe?
Unajua kuna kitu wanga inabamba na wale mavendors, eh?
Eh.
Ni eti kwa umbali unaweza dhania ni nasi. Amepiga kanzu yake ya white, eh?
Yeah, kazi yake ya white, dust coat yake mzuri sana ya white hapo.
Ah.
Alafu tena imechorwa katuni hapa nyuma unashindwa.
Daktari huyo nasi ametoa katuni wapi?
Unatoa katuni wapi?
Kidogo kidogo unafika pale karibu naye unasikia amepiganisha ile supu.
Eh, wanaitago daktari wa wapasuaji wa usiku.
Daktari wa upasuaji usiku.
Eh.
Wanatupasulia mtu wao, wanatukatia kulingana na uwezo wetu wa maokoto.
Eh, na kuna design fulani wanakuanga nayo kali sana, design ambayo inakuanga ya kupinga hiyo supu.
Ah,
Unajua hiyo supu waipingangu na kila mtu.
juu hata mimi sasa nilijaribu kupiga nikaona tu imekataa kabisa, ikakosa kutoa ile sauti.
Lazima upinge hiyo supu na design fulani ukiwa umeimanisha hako kakibuyu hivi, alafu ikikosa kutoa hako ka pop sound.
Eh. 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 Eh, hiyo pop sound.
Ah,
Haileti shangwe.
kuisha wewe.
Ah. Hakuna mtu mwingine hapa ananiuliza Vinny, tebu ulizia Wawesh. Can someone still love you and cheat on you too? On that point of loyalty is expensive in this generation.
Very very much.
So unaweza pata tu mtu anakupenda lakini anakucheat vibaya sana.
Vibaya sana. Eh.
Ni kubaya.
Ni kubaya, street ni noma.
Ni kubaya. Aha.
Eh, unajua kwamba mtu mwenye huyu mtu anakupenda, lakini sijaiona mtu anapenda once. Kupenda mtu ile ya ukweli. Eh.
So
Juu hata watu wengi wanasemanga bado wanapenda Mungu na bado ukionalia huyo mtu bado, ah, huyo mtu bado ako na uongo mingi sana.
Mambo.
Bado anapita huko street na watu, alafu bado wanasema anapenda Mungu na Mungu na ambaye ndiye alimuumba.
Ehe.
Eh, kama Mungu mwenyewe hampendi, wewe je, wewe?
Ehe. Wewe ni nani sasa?
Wewe ndio nani?
Ah, mambo ni mengi huku nje mazee.
Eh, ndio maana nakwambia siku hizi tunaishi na contract.
Ehe.
Eh, hata kama mimi sikuambii once for all ati ni contract niko nayo kwako.
Ehe. Ehe.
Eh, lakini mimi kwa akili yangu najua ni contract.
Iki hii wiki
Kama miezi 2 itaisha tukiwa pamoja ni sawa, tunaendelea.
naona cameraman wetu anafurahia hiyo point ya contract sana.
Eh. Maybe hata yeye kwamba ameanguka kwa hiyo mtengo.
Maybe pia ameangukia hiyo contract yenye bado unasema.
Maybe amekuwa kwa hiyo. Ah.
Hapa kuna jamaa fulani hapa shabiki sugu anasema loyalty is boring. That's why people cheat. Agree or disagree?
Lakini
Ananiuliza hivi, Vinny, loyalty is boring. That's why people cheat. Agree or disagree? I agree.
I agree.
Personally, I agree. 99% I agree.
Unajua siku hizi hakunanga kuforce issues.
Aha. Hakuna, by the way, hiyo nani hakuna kuforce. Wewe hautaki, sitaki.
Kama hutaki stress, kama hutaki depression, kama hutaki kukasirika, make the things be neutral.
Aha. Aha. Aha.
No forcing issues.
Hakuna kuforce issue.
Akisema hapana,
Kiumane kwenye kitaenda.
kiumana kiumane.
Kiumane kwenye kitaenda.
Akisema iko, tuende kuenda.
Sasa tuko watu wakubwa, hakuna kuforce issue.
Ah.
Hii kitu haiwezi, haitoboi. Sawa, haiwezi.
Eh. Unajua ukianza hapa kusema hapa sijui nini una force issues.
Aha.
Hapo ndo unapatanga umekuwa ile doanzi sasa ya kawaida sasa.
Alafu unaanza kuonekana desperate, hauna options.
Anaanza kukuona wewe ni kama tu jinamizi hapo.
Ai bwana. In part of your life always, acha nikuulize.
Yeah.
Juu sasa kwa that point.
Eh.
Have you ever forgave your partner maybe because pale hivyo you found him cheating ama ulimpata akicheat ama ulikuwa unaona kwa umbali alikuwa na mahusiano? Have you ever forgiven your partner? Maybe alikuwa na cheat. Have you ever forgiven him?
Ah, sasa unajua kuforgive. Na mimi nayo kwangu inakuwa ngumu. Eh.
Juu personally mimi kama kuna kitu siwezi support.
Kama imezuka, wacha tuzuke sisi wote. Kama umecheat, wacha tucheat sisi wawili.
Tit for tat is a fair game.
Yes, tit for tat is a fair game.
Eh, bwana.
Na kuna kitu anasemanga very very neutral and very good. Eh.
Kama huwezi vitu, kitu kama huwezi taka kufanyiwa kitu,
Mbona ufanye?
usifanyie mtu mwingine hiyo kitu. Kama wewe huwezi taka wewe ufanyiwe kitu kama hiyo, wewe usifanyie mtu mwingine.
What?
Lakini wewe ukiifanya, ukinionyesha, pia mimi nakugonga hiyo hiyo. Tit for tat is a fair game.
Personally, I cannot.
Na ukimfanyia venye alikufanyia kumbe huwa inauma.
Inauma, inauma, lakini itazoea.
Hiyo ndio tunaenda nayo siku hizi. Very very good, very very neutral and very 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 spacious.
It is not favoring any person.
Not favoring.
Tit for tat. Fit for, I favor mtu yeyote. Would you check your partner's phone? Me personally, siwezi, maybe tu nibahatike niko na mtu wangu pale hivyo. Siwezi kaa hivi chini ati niamke niseme acha niingie kwa simu yake, niangalie hapa ni nini inaendelea. Unajua kitu yenye uko kwa mind yako unataka kuangalia kwa hii simu ya mtu, utaipata hapo na itakuumiza vibaya sana. So mi personally siwezi ingia kwa simu ya mtu ati niseme nataka kuangalia kucheat. Na siri nyingine ya maisha, acha nikwambie. Hii ni off mic. Kama uko pale hivyo unasikia mtu wako anakucheat, usiingie kule WhatsApp, ingia pale kwa mini statement ya M-Pesa. Uangalie nani wanga ana confirm sana. Kama ana confirm kukuliko na si mzazi, jua hapo kuna ile kitu huko Nairobi wanaita kuongea ni constant.
Unajua hata siri ingine ni kwamba unajua si lazima ati uangalie simu ya mtu ili ujue ana cheat. Si lazima. Facial expression, body language.
Acha nikuulize sasa. Maybe
Body language. Si lazima uchukue simu yako ati unaangalia mtu sijui unazama hapo, una type type uko hapo, una type nini ya nini. Body language, facial expression yenyewe itakuambia kama huyu mtu mko na yeye ama ako zake.
Kwani mtu akicheat anakuanga na facial expression kama gani hivyo?
Ah, kali sana.
Hawezi kuangalia direct kwa macho ama
Never. Mtu anakucheat hawezi kuangalia direct kwa macho.
Akikuangalia anaanza kuchora ramani ya vidole za miguu ama.
Kuna kaufala tu fulani yako nako unaona haiwezi, haiwezi. Hata unajua mtu anapiganga masimu. Alafu unapata simu yake iko too silent. Day and night.
Na akipigiwa anaenda anatoka nje. Anasonga mbali kidogo naye.
Anasonga anasema "Kidogo kidogo, naomba nijitue kidogo."
Ati nilikuwa naongea na madhe.
Nini hiyo? Kwani madhe yako na private gani ati usikii? Kwani ni nini? Na kwani mko huko kwa Illuminati hamtaki vitu zenu zisisikize ama ni nini?
Hawatoboi siri.
Tena simu unaipata iko Russia, ina tu iko Russia tu inaenda Russia, unashindwa rada ni gani?
Unaamka unapata mtu wako amejifunika blanketi peke yake, ni kasimu tu kamwangaza kanaonekana.
Kakamwangaza kako huko kwa dim light.
Zile siku tulikuwa tuna watch movies za DJ Afro na Kabato, nimejifunikia blanketi, unapata yeye kwa hiyo design.
Kwa hizo design.
Maybe ukiingia kwa mahusiano, maybe na mtu wako pale hivyo, maybe personally ni mimi nimepata na mtu wangu pale hivyo nje. Maybe tunataka kuingia kwa mahusiano. Do you believe that ama do you think that body count should matter? Unajua kitambo kidogo
Sasa body count inakujania wapi? That is a nonsense thing. Kwani unajua ni kwa nini? Na body count kwa watu wameanza kutoka high school. Kwanza nikianza kucount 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 zitafika mia elfu sabini.
Unajua mi kitambo Unajua kitambo mimi nilikuwa nadhania body count ni ile weight ya mwili. Little did I know. Ay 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 ay. Vitu zingine deadly deadly.
Body count nayo. Wacha tuseme tu, unajua haijiandiki pahali.
Haijiandiki mahali. So mimi naona body count before uingia kwa mahusiano it should not be considerable. Yani ni kitu ambayo tufai kuangalia sana. Manze tumepatana tukiwa watu wakubwa, tumepatana tu tukiwa wazima tu hivi venye tuko. So me I believe hii kitu ya body count hatufai kuiangalia maybe pale hivyo tukitaka kuingia kwa mahusiano.
Kuna rafiki yangu mmoja aliteseka sana vibaya sana. Alikuwa na mrembo fulani, lakini sasa huyo mrembo na yeye wakiingia kwa mahusiano ni kama hawakujadiliana vizuri. Sasa waliingia kwa mahusiano akasema mimi naitwa fulani fulani, I want things. Na mimi sitaki kudanganywa, sitaki nini, na sitaki mtu ananifanyia nini. Lakini sana sana alisema hataki mtu ambaye anamdanganya.
Mambo ni mingi huku nje wazee.
Tell me why. Vinny, huyo jamaa anatoka kwake anasema acha leo niende kwa mrembo fulani. Jamaa anatoka kwake kwa nyumba anajifunga vizuri sana. Anaingia pale Quickmart, ananunua ka shopping kadhaa kadhaa hivyo. Na huyo jamaa ametoka Roysambu.
Ai bwana.
Amefika Kanairo. Jamaa anachukua gari ingine ya kwenda Buruburu. Jamaa anafika Buruburu vizuri sana. Alafu sasa anapigia mlesh anaenda kwake. Anapigia mlesh, anashika simu anaambiwa, kaa hapo kwa Naivas supermarket nakuja.
Jamaa naona badala nikae hapa kwa Naivas sina kitu nafanya. Si wacha niingie hapa Naivas kidogo kidogo nichukue maziwa, nichukue kayogurt, at least nipinge tamko moja mbili hivyo. Nikingojea mdeshi wangu afike. Jamaa anafika hapo anaingia Naivas, anaona dakika 15 zimeisha, 20 anatoka. Anasema kwani anafika wapi? Na saa hiyo ni saa 2:30. Saa 3. Anapiga simu inasema line busy. Saa 4.
Kwanza hakuna kitu inatesana kama mtu mwenye ako in love, eh? Loving the wrong person.
Loving the wrong person.
Unapata unatoka hapa unaenda mahali kama Kiambu. Unasimama pale 3 hours. Mtu mwenyewe hakuji.
Huyo jamaa aliteseka vibaya sana.
Vibaya sana. Maisha inakuwa ngumu.
Aliamua kwenda nyumbani na hizo vitu zake. Ingine aliniambia ati alipea tu chokola wenye wanakuwa kwa street.
Manze.
Lakini sasa ile kitu alifanya, alipiga hizo vitu zote alikuwa amenunua na karisiti. Alafu akafika kwa nyumba akatumia mreshi. Akamwambia umefanya vibaya wenye umenifanyia. Sitawahi amini mwanamke mwingine isipokuwa mamangu.
Inauma, inauma. Inauma, inauma.
Alafu mreshi anazama hapo kwa DM anasema ati nilikuwa busy sijui nini.
Hapo ndo unapatanga mtu anapata ile
Hapo ndipo sasa aliniomba advice. Nikamwambia tusi huyo mtu.
Bwana.
Mtusi za vibaya unataka.
Hapo ndo unaanza kusikia mtu ameanza kujua venye anajua kizungu ya kujitetea. Bwana, what are you explaining? Nilikuwa hapo nikakupea chance ukakosa kukuja.
Mrembo sasa akaanza kusimp. Akaanza sijui unajua venye wanakuwa washenzi na kulialia ya utakataka. Akaanza kulialia kanasema sijui haikuwa upendo yangu sijui nini nilifikiria huko serious. Akaambia nikamwambia sasa venye utafanya kakangu. Kama unataka kukua na maisha rahisi. Mwambie pia yeye akuje.
Pita na wawili watatu because of interest of time, manake hapa time inaendelea kuyoyoma. Inaendelea kufunga funga hivyo.
Tukimaliza venye alifanya, alifanya hivyo hivyo. Akaambia Mresha akuje. Mresha akatoka kwake hadi Roysambu. Na yeye wakati alifika Roysambu, akaenda na akamuona. Kumuona sasa nikamwambia piga mtu msomo na arudi kwao. Tit for tat is a fair game.
Tit for tat is a fair game. Your final remarks tukimalizia na ukipita na wawili watatu pale hivyo because of interest of time hashtag.
Yes, nipita na watu wawili hapo. Ambapo ni wasikilizaji wote wa Beatline Radio.
Hello.
Tuwaambie wakae wakiwa locked, wakuwe wako ndani ya mitambo. Yes, na wasitoke karibu na Beatline Radio Magic Entertainment.
Manze. The baddest
Presenter Vinny akiwa hapo, hashtag Waweshi mwenyewe na yeye ako ndani ya nyumba. Yes, tuwaambie tunawapenda sana. Yes, siku zote zombo tote tunasema ni wao wametuweka hapa.
Manze.
Yes, waendelee kushine na waendelee kutupiga like, waendelee kutupea hizo comments, hizo ma gift, hizo ma love, watupee zote. Tutakuwa tunasema shukran kwao. Msalimie Director Humphrey akiwa hapo nyumbani.
Hello.
Kazi yake inasemanga tu haezi amka mapema.
Haezi amka mapema director.
Anapeana tu script akiwa tu kwa nyumba. Tuseme cameraman wetu Stephen Austin.
Stephen Austin Sam Creatives, manze.
Over. Kijana kutoka kule Western. Kamongo na Ingofo inadunda katika. Sijasi.